الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، سيد الأولين والآخرين محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله، صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وترفعنا بها أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات يا رب العالمين. أيها الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ameombwa dhaif dhail, alikuwa kidogo anacho alichookota, lakini mvumilieni, naye si mwingine ni Malik Ambu Saidi. Mimi nitapita kidogo, halafu tutacheka, halafu tuendelee na changamoto za kula, ili tupate kutumia na vijiti vya meno visiwe vipate kazi pia ya kusafisha meno yetu. Naam, wamezungumza hapa, nakumbuka nyuma huko kidogo, lakini kukumbusha ni kuzuri kwa sababu mimi my belief, yani kuamini kwangu kuwa hatukuja hapa mathalan kupata kitu kinachoitwa da'wa. Da'wa kwangu mimi an nad'u an-nas kharij al-islam liyatu au liya'taniqu al-islam. Ama sisi wenyewe tulikuwa Allah subhanahu wa ta'ala katujalia tumezaliwa Waislamu, sisi kwetu sisi ni tadhkir, ni kukumbushana, ni kukumbushana. Hakuna jipya. Sheikh Khalfan amekumbusha, Sheikh Uthman Maalim amekumbusha, Sheikh Rashid amekumbusha, nami ninapita humo humo. Kukumbushana kunataka ikhlas, kukumbushana kunataka ikhlas, na ikhlas tuifanye kazi hii ibtighaa mardati llahi subhanahu wa ta'ala, na kuamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye musarrifu al-umur. Bismillahi ma sha Allah la yasuqu al-khayra illa Allah. Bismillahi ma sha Allah la yasrifu as-su'a illa Allah. Bismillahi ma sha Allah ma kana min ni'matin famin Allah. Bismillahi ma sha Allah la hawla wala quwwa illa billah. Kwa hiyo tuifanye kazi kwa kutambua kuwa kwanza tumwelekee Allah musarrifu al-umur. Kwa hiyo mtu anapokuwa convinced awe Muislamu akakinaishwa kwa adilla qati'iyya, kinachofuata ni kumuelimisha huyu mtu ili akae uzuri katika mazingira ya Kiislamu. Kwa hiyo kusilimisha tu na kuondoka, nafikiri hii kazi sasa hivi imekuwa realized kuwa haina fruitful results. Ndio maana wakaja waliokuwa si Waislamu wakawafanza hawa waliosilimu watoke katika Uislamu warudi kule walikokuwa, kwa sababu hawakuwa fully equipped, hatukuwapa vitu vyote, silaha za kuwa nazo, hawakuijua Qur'ani, hawakumtambua Allah inavyotakiwa, hawakujua Uislamu. Wameambiwa tu kuwa silimuni, semeni hivi, semeni hivi. Wa ana haqqan wa sidqan, nimepata kusikia kuwa watu wanapiga kelele kuwa walosilimu wengine wanapiga kelele kuwa tumewachwa hivi hivi, Sheikh, tumepewa tiketi lakini basi halijaja. Naam. Kwa hiyo tujitayarisheni sasa hivi, it's a wake up call. Tushapata hizi information. Kwa hiyo wenye kusilimu tujiandae, what is the next step, nini kinachotakiwa baadaye, kiasi cha matrix za science. Basi insha Allah tunaondoka huko. Mimi nilikuwa nataka kugusia tu, lakini pia kitu kingine, shekhe wetu na mwalimu wetu Sheikh Muhammad Al-Busaidi na ndugu zake na familia yake, nad'u Allah subhanahu wa ta'ala awazidishie katika khairati dunia wal akhirah. Hakikatan kukutana kama hapa tukapata maida kama hii tuliopata leo, lillahi alhamdu wal minna. Tumejaza vitumbo, lakini vitumbo vitakwenda kufanya ibada. Hiki chakula tulichokula tunamwomba Allah atujaze katika muscles zetu tukasujudu uzuri, Tukakamate Qur'ani uzuri, tukasimame kisimamo cha usiku uzuri, lakini pia hapo hapo tuombeane madua. Mwenyezi Mungu atuepushe na riya, atuepushe na sum'a. Mimi mambo haya mawili ninayaogopa sana. Ndo maana maulama wakalia wanaposifiwa, wanakupa credit, naam, lakini jaribu mara nyingi kuwa katika wale watu wasopenda hayo. Fanya kazi yako lillahi jalla wa ala. Sitaki kumtaja mtu, lakini napenda kumwiga Sheikh Khalfan. Namwiga kwa sababu kumwiga mtu si vibaya. Nawaiga kana Sheikh Rashid na watu waliokuwa alhamdulillahi rabbil alamin. Asalullah jalla wa ala an yu'inani wa iyyakum katika kuufuata Uislamu na mafundisho yake, kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad anasema, idha amila ahadukum amalan falyutqinah. Sasa ndo hapa tunarudi, tutakapowasilimisha watu wakaingia katika Uislamu, hii kazi tuikamilishe. Kidogo inaonekana haikukamilika. Kwa hiyo kinachotakiwa ni ukamilifu. Kazi ukiifanya ikamilishe. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa hataki sum'a wala riya, na alipata kuwaambia watu wake, idha raaitumuni dallaitu at-tariq fashabuni bimajami' thiyabi thumma qulu li ya Umar, ya Umar ittaqillaha fa innaka ghadan satamut. Anaambiwa Sayyidina Umar alikuwa kaambiwa na Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu, aliposikia kuwa huyu bwana na majina ya munafiqin wamekuwa registered min qibali an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar! Tazameni shakhsia ya Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, anakwenda kumuuliza, ya Hudhaifa, atajidu walikuta atajidu ismi min baini haula, je, jina langu limo baina ya hao? Kamwambia nini? Kwa sababu huyu alipewa sir na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia siwezi kukuambia kwa sababu hii ni baini wa baina al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, lakini nitakupa isharati hivi, alafu jitazame mwenyewe. Akamwambia, alam yaqul laka an-nabi, hakukuambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa wewe Umar siraju ahli aljanna? Hakukwambia haya wala hakumwambia pale. Nafikiri Saidina Umar mwenyewe alidiriki hakuna munafiq anayekwenda peponi. Kwa Saidina Umar alikuwa mbali na mambo hayo, alikuwa mbali na nifaq, lakini bado alikuwa akijiogopea. Akamwambia, hakukwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yabkiyanna alislam inda mamatika ya Umar, utakulilia Uislamu. Kuna watu waliudafi, waliupeleka mbele huu Uislamu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na watu, hata huu Uislamu ukatujia sisi. Kwa hiyo tunatakiwa ndani yake tuwemo mashujaa kama alivyokuwa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Baadhi ya watu wenye kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, wakitaka kumpa mtu credit, walitaka kumpa haq Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu katika kumsifu, lakini huku si kusifu, mimi nasema kumpa dhu haqin haqa. Wakasema akthiru min dhikri Umar, kithirisheni kumdhukuru Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, fa innakum idha dhakartum Umar, hakika nyinyi mkimtaja Sayyidina Umar na matendo yake mema na ushujaa wake katika dini ya Allah, faqad dhakartum al-adl, mtakuwa mmeutaja uadilifu. Fa in dhakartum al-adl, mkiutaja uadilifu, faqad dhakartum Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo al-adl. Hadha huwa Sayyiduna Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu. Wa kathirun minna la na'lamuhu wala na'lam siratahu. Man Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu? Man huwa Umar? Nani Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu? Allahu akbar, Allahu akbar. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam Hakumsifu kiumbe huyu, lakini alimpa dhu haqin haqa. Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, sahabiyun jalil, tena alikuwa mu'min haqa, amila katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaacha athar inatajwa mpaka yauma taqumu saa. Allahu akbar. Wallahi alaina yani an natakhallaq bi akhlaq za masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam aligharis haya mambo wao, kama anavyosema Sheikh Khalfan, wakaya translate practically, sio tu kuzungumza tu, lakini kulifuatiwa na vitendo. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika kikao hiki akijalie kikao kihame kiende katika pepo yake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala qadir wa qadirun ala dhalik, akatuingiza katika pepo yake. Na pia Allah hana sifa ya uchoyo, arhamur rahimin, rahman ad-dunya wal akhirah. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala malik al-mulk. Katika dua moja la kumwondosha mtu katika deni lilianza na kumsifu Allah, Allahumma malik al-mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir. Rahman ad-dunya wal akhirati wa rahimahuma tu'tihima man tasha wa tamna'u minhuma man tasha irhamni rahmatan tughnini biha an rahmatin man siwak. Umemtangulizia Allah haki yake, si kumsifu tu, umempa haki yake, kisha unasema Allahumma kfini bihalalika anil haram waghnini bifadlika amman siwak. Maulama wote the most powerful dua, hajaomba mtu akatawajjah ila Allah subhanahu wa ta'ala biqalbihi wa biaqlihi, kwa sababu tumeambiwa tukitaka kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala an nuhdhira uqulana wa qulubana along with yaqin, dua litakubaliwa, lakini bishart, usiweke sharti. Wa minan nas man yad'u Allah ala harfin. Hii ndio kidogo problem, mtu anataka aombe apewe Jumanne. Ala harfin ay ala shartin, akipewa atashukuru, akinyimwa sisi tushapigwa x, sisi sijui, yani atajitia yeye yale manuksi haya. Na ndo alosema Sheikh Uthman jana katika muhadhara, kuna baadhi ya wakati ukinyimwa ndo umepewa, ukinyimwa hicho ulichokiomba ndo kupewa huko, hujui mangapi umeepushwa nayo. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Huyu ni Malik Abu Saidi, maruf dhaif, mwanafunzi. Kama kateleza inatoka ndani ya nafsi yangu, na kama nimepatia fa min Allah jalla wa ala. Napenda nami niongeze kidogo katika kukumbusha jana Sheikh Uthman Maalim katika most powerful dua kutawajjaha ila Allah jalla fi ulah, mtu aseme la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arsh al-azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsh al-karim. Kisha ongeza jingine, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala hataki maelezo mengi sana, kwa sababu anatazama mioyo yetu, nini nia yako, basi atakidhi haja yako kwa madua haya ukidumu nayo. Mimi naona ukidumu na dua ni sawa sawa na kuyamaliza yale maradhi uliokuwa nayo, kwa sababu ndo dozi zimeendelea mpaka zimemaliza. Qadha ala tilka almarad au tilka alhaja wama shabaha dhalik. As'alu Allah jalla wa ala an yaj'alani wa iyyakum min as-salihin al-mu'minin al-qanitin, wa nas'alu Allah jalla wa ala an yudkhilana jannatihi. Allahu akbar, jannatihi, Allahu akbar, jannati an-na'im.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtume wake Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam, ma kana yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, anasema kuwa yaloko au yalomo ndani ya pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala minan ni'am, jicho halijapata kuona yote uliyoyaona. Shekhe mmoja akasema kuna wengine wakienda Hong Kong, wengine wakienda London, wengine wakiingia sijui kwenye nini. Unajua ile kukaa duniani bila kuzipeleka akili zetu huko, kuwa yaloko huko ni bora kuliko haya tulionayo. Kama kuna gari uliiona wewe ambayo imekupendeza ndani ya nafsi yako, basi ma inda Allah ni khair wa ahsan wa ajal kuliko vitu vya duniani. Sasa Mtume anasema jicho halijapata kuona, wala sikio halijapata kusikia, wala hukukutamani kwa moyo wako. Kwa hivyo unavyovitamani, basi vya peponi havifanani. Yani Allahu akbar, watu wa peponi atujalie Allah subhanahu wa ta'ala tuwe sisi miongoni mwa hao watakaoipata. Atakayeingia peponi, zuhziha anin nar wa udkhila aljanna faqad faz, wallahi alazim, faqad faz, tena fawzan adhima, kwa sababu hakuna kurejea tena baada ya kuwa malipo yashapita, wa hisabu wa kinachobakia imma ila aljanna wa imma ila an-nar. Allahu akbar, khusranun mubin. Tufike akhira tumeikosa pepo ya Allah. Kwa hiyo tunaifanyia kazi pepo ya Allah, na kuna dua la kumwomba mwenyewe ili atusaidie katika kazi hii. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka al janna wama qarraba ilayha min qawlin wa 'amalin wa niyyatin wa i'tiqad, wa na'udhu bika minan nar wama qarraba ilayha min qawlin wa 'amalin wa niyatin wa i'tiqad. Allahu akbar. Tukaingie peponi tukakae kwenye sururun marfu'a wa akwabun mawdu'a wa namariqu masfufa wa zarabiyu mabthutha. Allahu akbar, Allahu akbar. Mstarehe sana kwenye makochi hapa, basi makochi ya kule. Allahu akbar. Sallallahu jalla wa ala, tuwe pamoja.
Rahmatuka ya Rab, rahmatuka ya Rab.
Naam, Allahu akbar. Ala sururin mutaqabilin. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Hurul ain bwana, tuombee na
Nimekumbushwa mahurun ain. Hurin ain hii ndo hatari kubwa.
watu wanasikia huko.
Wahurun ain. Allahu akbar. Mikrofoni isipige kelele sana, kwa sababu hurun ain wake zetu watakuwa wabora kuliko mahurun ain watakapokuwa katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Na sisi ndio viongozi, sisi ndio tuna align, tunasaidiana katika alignment, sio wao tu. Wao hawako perfect wala sisi hatuko perfect. Kwa hiyo tunasaidizana ili tufike pamoja. Hum wa azwajuhum la yuhbarun. Wa antum, Allahu akbar. Malizeni mashekh. Alhamdulillah rabbil alamin. As'alu Allah jalla wa ala biidhnihi subhanahu subhanahu an la yufarriqa jam'ana hadha illa bidhanbin maghfur wa sa'yun mashkur wa tijaratan lan tabur ya azizu ya ghafur ya dhal jalali wal ikram. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi umurina وتجاوز عن سيئاتنا وزلاتنا يا أرحم الراحمين. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا ونحن عبيدك ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنوبنا، فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كبيرها وصغيرها يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على نبينا الكريم سيد الأولين والآخرين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum, jazakumullah khairan.
بارك الله فيك. أحسنت. نبقى نصلي هنا.